Barabara kabisa. Asante sana mtazamaji wa KTN News. Hujambo na karibu. Jina langu ni Mwalimu Frank Otieno. Kipindi hewani ni Dau la Elimu. Hii leo basi tuko katika shule ya Lakewood katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, ambapo nakuletea mada mahususi nikiwa na walimu ambao tunazungumza nao kuhusiana na swala hili ambalo limekumba nchi ama dunia nzima tangu mwaka jana mwezi wa Machi, ambapo janga la korona lilivamia dunia nzima. Ningependa basi kuwatambulisha jopo langu basi wakiongozwa na mkuu wa shule hapa. Ningependa ajitambulishe yeye mwenyewe, alafu wengine watajitambulisha. Mwalimu, karibu.
Asante. Hamjambo watazamaji, jina langu ni Eric Mudimbwa, mwalimu mkuu Lakewood Emerald.
Asante. Kando yake pale ni Bwana Makambo. Makambo, jina lako ni nani Makambo?
Shukran kabisa. Hujambo popote ulipo mtazamaji. Wananiita Nicodemus Makambo.
Wanakuita?
Naam, ndilo jina langu.
Okay, wanakuita. Asante sana. Haya, sawa. Halafu hapa pembeni tuko naye mwalimu wa kike hapa. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Hamjambo watazamaji, mimi najulikana kama Mwalimu Eunice, mwalimu wa dini na somo la sayansi katika shule.
Mwalimu, una jina moja tu.
Mwalimu Eunice Nginya katika shule ya msingi ya Lakewood Emerald Kitengela.
Asante Mwalimu Eunice Nginya. Basi mtazamaji, tutakuwa tunashirikiana nao hawa walimu katika shule hii ya Lakewood hapa Kitengela kuzungumza masuala ambayo yaliwagusa na kuwahusu wanafunzi katika nyanja mbalimbali, hususan wazazi na walezi ambao wamepitia changamoto ambazo zililetwa na janga la korona. Manake mabadiliko yamekuwepo katika msururu mzima wa ufundishaji na walimu wakachukua mbinu zingine ambazo hawakuwa wamezizoea, lakini hivi sasa inabidi kuwa wazifanye kama the new normal kwa msemo wa Waziri Mutahi Kagwe. Mkuu wa shule, naomba nianze na wewe, tuelezee kwamba katika tasnia nzima ya walimu, sijui kama kuna yoyote ambayo yamebadilika kutokana na janga la korona.
Ni kweli kabisa kuna mambo mengi ambayo yamebadilika, hususan jinsi watu wanavyojibeba katika kazi zao mbalimbali za hapa na kule.
Ndio?
Imetubidi sisi kama walimu tubadilishe jinsi ya kutekeleza majukumu yetu. Kwa mfano, lazima tuhakikishe kwamba wanafunzi wamevaa barakoa tunapofunza darasani, na walimu pia nao tunahakikisha kwamba pia wamevalia barakoa, na ule umbali wa mita 1 katika kila mwanafunzi inazingatiwa, na ni jambo ambalo ni tofauti sana na vile tulikuwa tunafanya hapo awali.
No.
Yeah.
Mwalimu Eunice Nginya, anakuja kwako. Hebu tuelezee kwamba wewe ukiangalia katika mipangilio ya ufundishaji, miaka ya nyuma ulikuwa unafundisha vipi na siku hizi mambo yamebadilika vipi?
Asante sana. Mimi kwanza nina shukrani sana maanake janga hili ambalo limetukumba, jambo lolote ambalo hutokea katika maisha ya binadamu ina uzuri na ubaya wake.
Ndio.
Mimi nitachagua kuelezea kuhusu uzuri.
Ndio.
Manake katika mfumo huu mpya wa CBC kuna mfumo wa kiteknolojia.
Yes. Ehe.
Naipongeza sana janga hili maana limeweza kutuinua katika mfumo huu wa kiteknolojia.
No.
Maanake ukiangalia katika shule ya msingi ya Lakewood Emerald utapata hapo zamani katika mfumo wa 844 wa 844 hatukuwa hasa majasiri katika utekelezaji wa mbinu za kufundisha kwa kutumia mfumo wa kiteknolojia.
Ehe. Yes. Ehe. Eh. Aha.
Lakini kwa sasa mfumo wa teknolojia umekuwa na hata janga hili pia limeweza kuhamasisha uhusiano wa walimu na wazazi katika kumwelimisha mwanafunzi. Naam.
Mwalimu Makambo anapozungumzia swala la teknolojia, nadhani kwamba wewe pia ulihusika sana katika kujaribu kuwafikia wanafunzi wako kwa umbali fulani kupitia teknolojia. Sijui kama ulichangamkia labda masomo kwa njia ya Zoom ama nini, tuelezee.
Shukran kabisa kwa nafasi hii Murua. Katika shule yetu ya Lakewood tulichangamkia sana kuwafikia wanafunzi kupitia mbinu ya Shule One. Kuna mbinu ambayo pale ilivumbuliwa na shule yetu. Nadhani ni mbinu ambayo imevumbuliwa tu na shule yetu peke yake, si Zoom na si mbinu nyingine ile. Najiita kama Shule One.
Shule 1.
Naam.
Shule 1, sijaelewa vizuri. Hebu spell you one hiyo.
Ni shule kisha one tu moja kwa lugha Mwingereza.
Na. Oh, ile 1 ile ya Kiingereza. Ah, shule 1.
Shule One.
Shule moja.
Naam.
Naam.
Basi kupitia mbinu ile tuliweza kuwafikia wanafunzi wengi sana. Tuliwafikia wanafunzi wengi sana na kizuri ni kwamba katika harakati za kuwafikia hatukufunza tu, mara nyingi tuliwafunza na tukawapa nasaha na vile ambavyo pia wanaweza Jikinga na janga hili la korona. Cha kwamba walipokuwa popote kule nyumbani, vile vile tuliwasaidia katika kujikinga na janga hili la korona. Naam.
Mwalimu mkuu, tuelezee kwa upande wako, walimu kwa ujumla mlifanya vikao vya aina gani vya dharura ili kuhakikisha kwamba msije mkavuruga utaratibu wa masomo? Kwa sababu tuliona kwamba hata baadhi ya shule zilifungwa kabisa, wengine wakafunga kabisa, biashara ikafungwa. Nyinyi hamkufunga, mambo yalikuwa vipi?
Pindi tu shule zilipofungwa mwezi wa 3 mwaka wa 2020, sisi hatukufunga. Wanafunzi ndio walikwenda nyumbani, lakini tuliweza kufanya wanafunzi kuwa busy katika kuhakikisha kwamba tunawafunza kupitia mtandao, kwenye mtandao. Na shule iliweza kuvumbua tovuti ambayo tulitumia katika kufunza wanafunzi. Na kabla kufanya hivyo tuliweza kuweka mikakati. Kwanza kabisa tulikuwa na training. Tulikuwa na ile inaitwa kuwafunza walimu wetu jinsi ya kufunza wanafunzi kupitia kwa mtandao, kwa sababu hilo ni jambo jipya zaidi ambapo pia ilikuwa na changamoto. Lazima tungeweza kuwafanya wanafunzi walimu waweze kupata zile mbinu za kufunza kutumia hiyo tovuti ama website.
Ndio. Na je, mwalimu, sijui kama kuna labda baadhi ya walimu wamepata changamoto katika kutumia teknolojia?
Ndio wengi kwa kusema kweli walimu wetu wengine hatukuweza kuwajumulisha kwa sababu ya ile Waingereza wanasema fear of the cameras. So kuna wale wanafunzi ambao walikuwa jasiri ambao tuliwatumia katika kutekeleza jukumu hilo, na jambo hilo lilikuwa la kuwafaidisha sana wanafunzi wetu. Asante.
Na mwalimu, kabla sijakuacha, kuna hili swala ambalo nimeambiwa juzi na mdau fulani wa elimu kwamba mwaka tunaozungumzia sasa hivi ni mwaka 2021, si ndio?
21.
Na moja.
Na wanafunzi ambao wako katika darasa la 6 na wale ambao wako katika kidato cha pili ni watahiniwa wa KCSE na KCPE.
Huo ni ukweli.
Ndio.
Ni ukweli. Wanafunzi ambao wako katika darasa la 6 na la 7 ni watahiniwa wa masomo ama mtihani wa KCPE mwaka wa 2022.
Ndio. 22.
Yes.
Naam.
Darasa la 7 litatainiwa mwaka wa haya yote yameletwa na corona.
Na haya yote yameletwa na corona. Tuelezee kuhusiana na hawa. Kwa hivyo hao watu wako darasa la 6. Wakoje sasa, wako kwenye kiwango kipi na wataenda wapi?
Tumeweza kuona kwamba muda huo ni mfupi. Muda ambao tulipewa na ministry ni mfupi kabisa kuweza kuhatarisha wanafunzi, lakini kama shule tumetenga muda mbadala wa kuhakikisha kwamba tunajaribu kuhakikisha kwamba silabasi.
Hapana, swali langu ni kwamba kwa sasa wako katika muhula upi na wanaelekea mwezi upi kwenye muhula gani ili wafike sasa wanafanya mtihani wa darasa la 8?
Oh, asante, asante.
Naam.
Wanafunzi hawa darasa la 6 wako katika muhula wa 3 sasa hivi wa darasa la 6.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo ijapo mwezi wa 7 watakuwa pia wanafungua muhula wao wa kwanza ambao utaenda hadi mwezi wa 10, kisha warejelee,
So wataingia sasa, watakuwa darasa la 7 sasa.
watakuwa darasa la 7 mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Yeah. Alafu katika mwaka huu watasoma miula miwili hadi Disemba. Kutakuwa na miula miwili hadi Disemba, alafu wakija mwakani tarehe Januari kule watakuwa sasa wanasoma muhula wao wa 3 katika darasa la 6.
Ndio. Sasa kwa hivyo ndio. Kwa hiyo kesi watafanya kesi pia watafanya mtihani upi?
KCPE sasa watafanya mwezi wa Disemba. Ya, watafanya mwezi wa Disemba.
Mwaka huo huo.
Kwa hivyo kwa kweli corona imeleta mambo. Mwalimu Makambo, unasemaje kuhusiana na hilo?
Kabisa, kabisa.
Ni changamoto kwetu sisi walimu na vile kwa wanafunzi, bila kumsahau mzazi pia, kwa sababu kunahitaji kujituma na kujitolea.
Kujituma.
Na nitashukuru sana shule hii kwa kujitolea na vile vile kutupa ule uhuru wa kuweza kujituma.
Ndio.
Unajua kuna shule nyingine ambazo mara nyingi ule uhuru haupo, kiasi kwamba hata mbinu za kuweza pengine kuhakikisha Kuwafikia malengo ni shida kabisa. Naam, basi jinsi alivyosema mwenzangu hapa ni kwamba tuna mbinu mbadala, mbinu nyingi kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa nao pia wataimarika katika kufanya ule mtihani wa KCPE utakapofika mwakani.
Madam Eunice, upande wako ninajua kwamba unalo la kutuambia kuhusiana na malezi ya watoto wasichana wakati huu wa korona, ambapo ilibidi wakati fulani wakae nyumbani miezi mingi sana.
Naam. Naam. 9.
Sijui upande wako ulikuwa na wasiwasi kama mwalimu wa kike kwamba watoto wako wasichana wana changamoto za kukabiliana nazo katika maadili na wengine hata wakapata mimba zisizopangiwa?
Kweli kabisa.
Ndio.
Asante sana. Wacha kwanza niseme ndio ilikuwa changamoto.
Ndio.
Na nashukuru shule ya Lakewood manake tuliweza kuwapa mawaidha nasaha. Tulijumuisha wazazi pamoja na vile vile watoto wetu wa kike, na bila kumsahau mtoto wa kiume, manake tunapoongelea mtoto wa kike, mtoto wa kiume huenda akasahaulika.
Ndio. Boy Sharda.
Tuliweza kuwajumulisha wote kwa pamoja, na nishukuru Mwenyezi Mungu na pia wazazi wetu kule nje, manake katika shule za Lakewood hatukuweza kupata mwanafunzi wa kike hata mmoja aliyetungwa mimba.
Alhamdulillah.
Hilo ni jambo la kumrudishia Mungu shukrani na pia kujivunia, manake yale mawaidha tuliyokuwa tunawapa wazazi na pia wale wanafunzi wetu kule nyumbani yaliweza kuwafaa kwa sana.
Ya kujivunia. Ndio. Mwalimu, naomba uendelee kuongea manake umesema kwamba mnajivunia watoto wa kike hawakujikwaa.
Hakukuwa na hata mmoja.
Mbinu gani hizo ambazo mlikuwa mnazitumia hizo?
Tulikuwa tunawapa mawaidha. Unajua, niseme ya kwamba katika nchi yetu ya Kenya, katika mfumo huu wa 844, tulipokuwa tunatumwa shuleni, tulikuwa tunafunzwa ama tunafundishwa jinsi ya kutengeneza pesa. Lakini hatukufunzwa jinsi ya kuishi wakati ambapo huna hizi pesa. Na janga hili lilipokuja, janga hili lilipotupata, kuna baadhi ya wazazi ambao walitumwa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Wazazi walikosa kazi. Unajipata wazazi wote nyote wawili mko nyumbani pamoja na wanafunzi wenu. Unapata mna wanafunzi ambao tayari wamebalehe. Unaona? Na katika jamii yetu unapata kuna watu ambao wanakuja wa jamaa zetu kuishi pamoja pale nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo wazazi walikuwa na
Msongo wa mawazo.
msongo wa mawazo sana.
Ndio.
Kwa hivyo tuliona kama shule ya msingi ya Lakewood, mawaidha haya tutakayotoa tunawapa wanafunzi na tuwajumuishe pia wale wazazi.
Ndio.
Manake walihitaji mawaidha haya. Na tumshukuru Mungu na tushukuru pia wenyeji wa shule ya msingi ya Lakewood.
Manake Mwalimu Eunice, nikikusikiliza kwa makini, pale nje yupo yule mzazi ambaye anakusikiliza kwa makini, anatazama.
Naam.
Kwa hivyo tusiongee tu kuhusu Lakewood, tuongee kuhusu yule mtoto yule pale nje, yule Mkenya yule.
Wa Kenya kabisa.
Tumsaidie na mawazo yapi ili asije akashawishika na kuingia katika hii mitego ambayo tunaona kwamba mara nyingi inavuruga mipangilio ya masomo yao.
Kabisa. Na pia kama wazazi, ningependa kuwahusisha wazazi wenzangu.
Ongea na Wakenya.
Wacha tuache kuogopa masuala ambayo yanafanyika. Unajua, tumelelewa katika jamii ambayo kama Waafrika kuna masuala ambayo tunaogopa kujadili pamoja na wanafunzi wetu. Tumeachia majukumu haya walimu wetu pale shuleni. Lakini tuna ule mwito na inabidi tuchukue hatua ya kama mzazi. Mimi kama mzazi nina mwanafunzi wangu, nina mtoto wangu pale nyumbani. Ni jukumu langu mimi kama mzazi wa kike na wewe kama mzazi wa kiume tumketishe chini na tumuelezee mambo jinsi ambavyo yanafanyika. Manake nisipomweleza ama usipomweleza wewe kama mzazi, kuna mitandao siku hizi. Watapata mambo haya kwenye mitandao na wataweza kuitumia mambo ambayo wanapata katika njia ambayo hazifai. Kwa hivyo ningependa kuwasihi wazazi wenzangu wote popote pale mnaponitazama, wacha na tuyashughulikie yale ambayo tunapaswa kuyashughulikia. Manake usipomfundisha mtoto wako pale nyumbani, atafundishwa kupitia kwa wenzake ama kwa mtandao, na matokeo hayatakuwa ya kupendeza.
Ushauri mzuri sana mama kwa wazazi wenzetu na walimu wenzetu. Kwa hivyo ningependa kukurushia mwalimu mkuu kwamba kwa upande wako umeshuhudia mabadiliko haya, na watu wa Kenya sana sana huwa hawapendi mabadiliko sana. Mabadiliko yanapoletwa kuna wengine wanapinga, na hususan mbinu ya kufundisha kupitia teknolojia ilikuwa na changamoto kwa sababu watu wanapinga pinga, hawataki kujua mambo mengi. Lakini najua una ushauri kwa wale ambao wanakusikiliza na kutazama sasa hivi kwamba mabadiliko kama hayo yapo na tunapaswa kuyakumbatia. Manake sasa we are not going back.
Sure.
Tunaelekea mbele.
Ni kweli kabisa. Wazungu wanasema change is inevitable.
Yes.
Hakuna vile unaweza kuzuia mabadiliko.
Ndio.
Yanapokuja ni jukumu letu wa Kenya tuweze kufahamu kwamba ni tutafanya vipi ili tuweze kuishi na mabadiliko ya kila kitu ama kila aina. Kwa hivyo Wakenya lazima mjue kwamba, na unakuta kwamba wazazi wengine ama Wakenya wengine hawataki kabisa haswa kubadilika na hizo ambazo tunasema ni
Change. Kwa mfano hata kuvaa barakoa sasa hivi ni mabadiliko.
change ya na kweli kabisa.
Na sasa ningependa nikuulize kwamba hapa shuleni kwenu mnasisitiza vipi uvaaji wa barakoa na kuzingatia zile kanuni ambazo zimetolewa na WHO ama Shirika la Afya Duniani na Wizara ya Afya? Hizo kanuni mnazizingatia vipi hapa?
Kanuni ambazo tumepewa na Wizara ya Afya tunahakikisha kwamba tunazifuata.
Naam.
Lakini kwa vingine tunapata pia changamoto.
Naam.
Na changamoto ya kwanza ni wakati mwingine wazazi wanatupatia watoto na hawajawavalisha barakoa. Kwa hivyo inakuwa ni jukumu la shule kuhakikisha kwamba watoto hao ama wanafunzi hao wamevalia barakoa. Changamoto nyingine ni unajua kuvalia barakoa mchana kutwa pia kuna ile unaita uncomfortable.
Okay.
Wakati mwingine unakuwa very uncomfortable katika kuwa na hiyo.
Yeah.
Na tumeweza kuwaongelesha wanafunzi kwa sababu mara kwa mara tunawakumbusha, na kuna kitu ambacho Mwingereza alisema, we learn best through repetition. So tunaporudilia maagizo hayo kwa wanafunzi, kwa wazazi na kwa walimu, tunahakikisha kwamba kanuni hizo zinafuatwa. Yeah.
Mwalimu Makambo, sasa wewe niliambiwa kwamba wewe ni mwalimu wa Kiswahili hapa katika hii shule hii.
Naam. Kweli kabisa.
Kwa hivyo unapowaandaa watoto wako pamoja na kwamba kuna corona, masomo lazima yaendelee tu.
Ni kweli kile ambacho ningependa kuzungumzia, nasema kwamba mtoto ni kito, mzigo mzito. Kuna tofauti kati ya uzazi na ulezi. Pengine alipokuwa akizungumzia kuhusiana na mtoto wa kike, mie nitapaza sauti kumzungumzia mtoto wa kiume, kwa sababu sisi tumesahaulika, tukatiwa kwenye kaburi la sahau, na si jambo zuri, laniuma sana.
Ndio, ndio.
Utagundua kwamba wakati wa janga hili la korona, mtoto wa kiume naye vile vile aliathirika pakubwa sana.
Ndio.
Kuna wengine ambao hata si wengine, wengi na wengineo walijihusisha na mihadarati, kiasi kwamba hata shule zilipofunguliwa kulikuwa na wale ambao tayari walikuwa waraibu, kurudi shuleni kukawa ni shida.
Yeah. Na.
Wameathirika pakubwa kiasi kwamba hakuna chochote kile ambacho anaweza akaendeleza bila kutumia mihadarati. Mwanafunzi kama huyo, ikiwa kuna yule ambaye pengine alienda shuleni, mwalimu naye vile vile ana nini? Ana kazi.
Naam.
Na utagundua kwamba wale ambao pengine wanapotosha ama huyu mwanafunzi ama huyu mtoto wa kiume ni yule ambaye yu karibu naye, kwa sababu ni shinikizo la rika.
Ndio. Ndio.
Wanasema kwamba chawa ambaye anakuuma yu kwenye upindo wa ndani wa nguo. Hivyo basi
Mwalimu tutamaliza na Kiswahili leo aisi.
ni changamoto kubwa sana. Kila ambacho naweza nikasema ni kwamba kazi ipo.
Naam. Kazi ipo.
Kazi ipo. Na tayari tumeyavulia maji nguo na lazima tuyaoge.
Pia oge.
Kweli kabisa. Naam.
Kwa hivyo mwalimu unaona kwamba tumepewa, amesema kwamba don't just be talking about the girl child peke yake. Kwa hivyo kumbe boy child pia
Nilitanguliza
ulijitetea.
kwa kusema hilo kwanza.
Naam.
Manake unapotaja mtoto wa kike, mtoto wa kiume anasahaulika.
Naam.
Kwa hivyo ni watoto wetu wote.
Sasa swali langu kuhusiana na life skills. Manake katika CBC tunaambiwa kwamba tusiwafundishe tu watoto mambo ya taaluma tu, mambo ya darasani tu. Manake nikiangalia corona imekuja na mambo ambayo yanapaswa kuwa yanachukuliwa tu kiakili tu, kisaikolojia, kwamba tuyashukuru kwamba yameshafika. Life skills ambazo tunafundisha watoto ni mbinu za kuishi. Kwa hiyo hata tuwafundishe namna ya kuishi kiafya na kuepukana na corona.
Kabisa.
Kwa hiyo ningependa uzungumzie life skills kwa watoto wetu kwa sasa, ili basi tunapokuwa tunaongea mambo ya corona, corona itakuwa jambo la sahau.
Kabisa kabisa. Tunapojumuisha swala hili la life skills katika mfumo huu wa CBC, tunaona ya kwamba uzuri ambao umekuja shuleni, katika shule zetu zote za msingi hapa Kenya, kuna mifumo yote miwili.
Naam.
Kwa hivyo utapata walimu ambao wanafundisha CBC, baadhi yao pia wanapewa fursa ya kwenda katika ule mfumo mwingine, katika madarasa ya juu.
Ndio. Naam.
Na unapata tunawajumuisha wanafunzi wote. Leo katika Kenya yetu utapata kuna familia ambazo zina mtoto mmoja ama wawili. Mtoto yule anapoletwa shuleni, mtoto huyu anajua chochote ambacho nitapatiwa ni changu, ni changu mimi peke yangu. Lakini katika zile life skills tunazowapa, unapata mtoto huyu anapomaliza muhula au hata mwingine, anapotoka katika lile darasa kwenda darasa lingine, anatoka pale akijua kwamba namhitaji huyu mwenzangu.
Naam.
Kwa hivyo kuna ule utu wa kujituma kusaidia mwenzake.
Naam.
Katika lugha ya Kiingereza tunasema sharing.
Yes.
Pia kuna baadhi ya values ambazo wanapewa kama vile kujivunia kuwa Mkenya. Ni nini ambacho anaweza kiona katika nchi yake na ajivunie aseme hili ni taifa langu na mimi ni Mkenya. Tukiweka kando baadhi ya mambo ambayo yanafanyika na yanatokea, watoto wetu wanajua mambo haya katika umri mdogo, lakini anaweza kukua, manake anapewa hizi life skills katika umri mdogo, na anapokuwa anajua haya ni mambo ambayo nafaa ni yastiri ndani yangu ili niweze kukua na mwelekeo mwema.
Mwalimu Mkuu, tukimalizia sehemu ya kwanza ya kipindi, ningependa uzungumzie wale baadhi ya watoto ambao waliathirika kwamba huenda wamepoteza wazazi wao, wapendwa wao. Kwa hivyo korona imekuja na mambo mengi, wapata misiba hapa na pale. Mnawashughulika vipi? Sijui kama mshakuwa na watoto kama hao, mambo kama hayo.
Jambo la kwanza, sisi kama shule tunashukuru Mungu kwamba jambo hilo la wanafunzi wetu kupoteza wazazi halijatupata. Lakini ni kweli kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao pia wazazi wao waliathirika na janga hili la ukimwi na janga hili la korona na kupelekea kupoteza hata maisha.
Corona. Naam.
Na unakuta kwamba watoto kama hao ama wanafunzi kama hao, maisha yao hubadilika. Maisha yao hubadilika. Wanafunzi hao kama walikuwa wanaenda kwenda shule, kuna ugumu wa kupata karo za kuwalipia kwenda shule. Yeah.
Na kingine pengine ni kuongezea pale, alisema hapo awali kupitia masomo ya mtandao kupitia ile Shule One, tulikuwa tukiwapa ushauri na saha, na hatukukomea pale.
Ndio. Naam, naam. Yeah.
Shule zilipofunguliwa tuna vikao mbalimbali na wanafunzi kila siku ya Jumatano mwendo wa saa 8 pale tunakutana nao katika makundi makundi, kisha tunawashauri na tunawapa moyo vile vile na vile vile jinsi ya kuepukana na madhara ama na athari za janga hili la korona.
Ndio.
Naam.
Mwalimu, labda nikimalizia kwako, tueleze ikiwa uko naye mtu ambaye ameathirika moja kwa moja na unamfahamu, labda hautamtaja, lakini at least you know somebody ambaye amepitia mambo ambayo kwa kweli corona yalimvuruga kiuchumi, kisaikolojia, kinini, mambo kama hayo.
Asante sana. Ninao wengi sana.
Ndio.
Wengine ni wazazi, wengine jamaa zangu wenyewe na pia marafiki wenzangu.
Naam. Ndio.
Kwa mfano kuna wawili ambao najua walifutwa kazi na wakapatikana na ugonjwa. Kwa hivyo ulikuwa muda wa msongo wa mawazo na dhiki. Manake unahesabu huna hela, una ugonjwa, una watoto pale nyumbani, unahitaji karo na baadhi ya vitu vingine. Lakini zaidi ya yote tuliweza kujumulisha Mungu pamoja na pia kuchukua mawaidha ama ushauri unaopewa kutoka kwa Wizara ya Afya na pia pale hospitalini. Na hivi leo tunao wanafunzi ambao wazazi wao walikuwa waliathirika, walipata ugonjwa na wakapona. Kuna wale ambao walikuwa wametoka kazini na wameweza kurudi ama wamepata mbinu nyingine ya kujiendeleza kimaisha. Kwa hivyo tusione tu janga linapokuja, ukipatikana kwa mfano maybe una ugonjwa huu, si mwisho wa maisha. Fuata ule ushauri unaopewa pale hospitalini na uzingatie pia usafi, na wacha tueleze watoto wetu kwamba ndio korona iko na iwapo inakuja si ati imekuja kutumaliza.
Haitatumaliza. Kwa hivyo ni kauli yake mwalimu hapo ambaye anatukamilishia sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Dau la Elimu, ambapo hii leo tuko katika shule ya Lakewood katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Usiende mbali, tukirudi basi tutaendelea na mdahalo huu ili tujipe moyo. Wanasema kwamba penye nia pana njia, na ndio maana basi janga la corona japo lilikuja, limekuja, lakini tuko nalo tu na lazima tujipe moyo kwamba tutafika. Jina langu ni Frank Otieno na hii ni KTN News, kipindi ni Dau la Elimu.